Constable.
Mwananchi wa kawaida tu maskini anajiuzia zake miogo, matembele, bamia, bamia vile vifupi vifupi. Kweli sangapi na sangapi hiyo ofisi ikamuumiza au aanze kujua mambo ya ofisi? Havimuhusu, yani it doesn't affect them. Unaelewa? Kwa tuna utarget kwenye kile kitu ambacho kitamnyanyua. Anyanyuke, ajue haki yake ni ipi. Ajue kabisa wazazi wetu sisi hawataki kupitia wanayoyapitia. Inawezekana wewe sio, lakini kuna ndugu zako, labda kuna dada yako, watoto wake bado wanasomea kwenye hizo shule za Kajambanani. Wana uwezo wa kupeleka hata watoto wako kwenye hizo shule. Na niwakumbushe tu vizuri, hata sisi ambao tumebahatika kupeleka kama ni watoto hizo shule za private, ama tuna mpango wa kuwapeleka shule za private, bado hizi shule za private ambazo tuko nazo hapa Tanzania nyingi haziko kwenye ushindani, haziko kwenye masoko ya kiajira, kwamba akimaliza kama shule nyingine ukimaliza, au watoto wa viongozi haramu wanakosomea, wakimaliza tayari moja kwa moja wako wanaingia kwenye mfumo wa kazi kutokana na shule ambazo wanazisomea. Ndio maana unaona hata hatua zao hizi hawa mbwa wanakosomea, watoto hawa mbwa wanakosomea, wanaenda hatua zao ama kufanya research ambazo wanazifanya wao, wanaenda Marekani, wanaenda Sweden, wanaenda sijui wapi huko kwenye manchi makubwa makubwa ambao wanaenda kupata exposure mapema, wao wanajua wanaenda kuja kutuongoza sisi. Alafu mtu na kushangaa unakuja hapo unasema jamani, watoto wa maskini watas. Kwa hiyo wewe mpango wako, yani ndoto zako umeziandika zimeisha, imeishia hapo kwamba mtoto wako aendelee kuwa mtoto wa kimaskini, aitwe mtoto wa kimaskini. God forbid. Jitamkie mazuri, jifunze kujinenea kwamba wewe sio mtoto wa kimaskini, na kama kwenu kuzaliwa maskini, ndio maana kuna msemo unasema kuzaliwa maskini sio kosa, ishu ni kufa maskini. Unakufa maskini, Mungu akakupa mikono miwili, macho mawili, miguu miwili, we vipi? Wewe unamlalamikia nani sasa? Unadhani Mungu alikuwa ameshindwa kukumba we kilema kabisa, utoke tu una miguu, una mikono, una macho, una kichwa, una akili? Alikuwa na sababu. Ndo maana wakati mwingine unasema mbona mimi naombaga sana lakini sifanikiwi. Jaribu kutulia, jitulize wewe, angalia vitu vizuri. Watu wanafanikiwa bila hata kufanya chochote. Manyama, kaa hapo hapo juu, tulia. Taifa tunalikomboa wote kwa pamoja. Kwa hiyo ni tunachoma hatujengee na tunavochoma tunaacha na ujumbe. Tunahitaji shule sawa na ambazo watoto wenu wanasomea, full stop. Kama wajengi shule sawa na ambazo yani, na ikishafika kwenye wazazi, hapo wazazi ndo mtawaona. Mnaona wanafiki hawa wazazi wetu wamekaa kimya tu, hawajali vile sisi tunafanya kazi, tunawatumia hizo hela, tunawasaidia. Ukweli ndo huo bwana, usemu wakati mwingine hadi watu wazima siku hizi wanasema tuwaseme tu, si ndo tunafanya kazi, tunawahudumia wazazi wetu. Wamekaa tuli, hawajawahi kusimama hata kutetea watoto walouliwa, vijana wa watu wa jinsia za kiume wanafirwa kila siku. Mimi ni mwalimu, nimekwambia sababu moja ambayo mimi ilinifanya niweze kuacha kazi, mojawapo niwaambieni katika vitu ambavyo mnatakiwa muelewe, kama kuna mwalimu mwingine yuko hapa, apande hapa juu aje tujibizane kwa hoja, apande hapa juu aniambie ni uongo. Watoto wanaoongoza kufirana, nyinyi mnahisi kwamba kulawitiana ndo kufirana kwenyewe? Ndugu yangu, watoto shule za second, shule za sorry, hizi public school, shule za msingi na hizi za sekondari za serikali, watoto wameharibika ni vibaya mno. Una uwezo wa kuumia moyo mpaka ukakaribia kupasuka kama hauko sawa, kama hautapata namna ya kujifanyia matibabu mwenyewe, ama unakuwa na trauma, unakuwa na trauma. Hiyo ni sababu mojawapo mimi tu leo nazungumza.
Godi Abavu. Godi Abavu. Nataka nikuunge mkono hapo. Niliona video moja, watoto wako wavulana wako wawili, tena ni wadogo, shule ya msingi, wanainamishana huko chooni zamu kwa zamu.
Yaani huo ni ukweli, wala sikupingi. Huo ni ukweli ambao mimi nimeuishi. Nimeenda shule tumebadilishwa. Kuna kama mlisikia hii kwamba kuna kitu cha kubalansi kama, yani kubalansi kama kwamba walimu wengi wa arts like walikuwa sekondari, tunafundisha sekondari, so wana balance kama ni kama vile shule za msingi wanakuwa hawawagawi watu, yani walikuwa wapati walimu wa kuwagawa huko shule, kwa shule za msingi zinakosa wanafunzi, zinakosa sorry, zinakosa walimu. Sasa ikafika hatua ili wawapunguzeje sasa, kwa sababu ushanigawa niko sekondari, then how comes tena natakiwa nipelekwe primary? Unaona, Inakuwaje? Wakaleta kitu kinaitwa kubalance kama. So kubalance kama ni kwamba walimu wa art wakasema walimu wa art wanaangalia shule kama imezidi walimu fulani wa art wanatakiwa wapunguzwe wapelekwe shule za msingi, kwa sababu kuna muda ambao shule za msingi zilikuwa zina walimu hawapo kabisa. Unakuta shule ni kubwa ina wanafunzi zaidi ya 1000 lakini walimu wapo watatu wanne, yani wanafundisha mpaka wanakoma wenyewe na ubongo mpaka unachanganyikiwa. So wakaja kufanya balance na kubalance kama, na mimi ilinikuta nikiwemo mmojawapo. So wakanigawa kwenye hiyo shule. Sa walivyokuwa wamenichagua, kwanza mimi nikaa nasema automatically tu nilivyochaguliwa kwamba naenda shule za msingi, nikasema no, hii sasa ndio mwisho wangu mimi wa kufundisha. Sidhani kama nawezana. Yani nilikuwa siwazi kama nitakutana na hivyo vitu. Lakini watu ambao nilikuwa nasema no, wewe hujajaribu hujafanya, kwa sababu mshahara haupunguzi, unabaki ni ule ule. So kwa nini? Nikaona anyway, ngoja niende kwanza nijaribu. Lakini mimi akilini mwangu nikaa nimesema siwezi kutoboa nikiwa mwalimu bwana, naelewa mimi hiyo hata sio vision yangu. Hii tu nilikuwa napita. Lakini nikasema ngoja niende. Ndugu zangu, ninachoweza kuambia ni hivi tu, karibuni nimeanza kupona kabisa. Ile kupona unasikia moyo kama umeanza kutulia. Dakika 5. Okay, namaliza. Kama moyo kidogo umeanza kutulia. Mimi nimefika pale na bado nashangaa shangaa, kwanza sipendi na nini na nini. Sasa kesi zikaanza kuja ofisini. Zinakuja ofisini, ehe, wewe kwa nini hujaja shule? Kwa nini hujafanyaje? Mwingine unakuta harufu zinatoka, unajua mtoto akiwa amefanyiwa sijui ukatili wa kijinsia tunaita ya. Na six nipe dakika 2. Naomba dakika pia. Anyway, naomba kwanza niishie hapa, lakini shule hizo za primary niwaambieni ukweli, ukweli ushahidi unaoishi. Mimi nimekaa shuleni, kilichonifanya niache kabisa bila hata kudai chochote, like sitaki kujaribu. Mimi na watoto wa kiume, alafu mwisho wa siku ehe, kwa hiyo itakuwaje? Au nitakuja kuzaa watoto wa kiume? Yani itakuwaje? Na ni kitu ambacho ilikuwa inanitesa sana, nikasema no, hii enough is enough, naomba nikae pembeni, mimi najitoa. Ndo nimeacha. Lakini kuna mambo mabaya yanafanyika, lakini ni kutokana na shule namna zilivyo, watu wanafanya vitu vibaya, watu yani bado tuna vitu vingi vya kuelimisha hii jamii, ni vingi mno ndugu yangu. Afu mnakaa mnasema hizo shule watu wanafanyiana vitendo vichafu huko chooni, watoto wadogo au mnawaona, kwa sababu shule zenyewe vyoo vilivyojengwa namna maisha. Kaeni tu hivyo hivyo. Jamani, wengine waongee flower, maana kuna vitu vingine hapa tunawaambia kuchoma shule ni muhimu, mtu mnakuja tu hizo shule ziharibiwe, ziletwe shule sawa na ambazo watoto wao wanasomea.
Kwanza anayepinga kuhusu shule kuchomwa, huyo sio mzalendo na sio pia sio mtu anani, sio mwanaharakati. Huyo amekuja tu kupoteza muda kwenye hizi live, hatupotezee muda. Mtu kama huyo anatupotezea muda. Baba nitakuwa pale. Asa. Huyo amekuja kwa lengo lake maalum. Na mimi jifunzeni kwenye hili. Jifunzeni kwenye hili. Katika harakati kuna vitu vitatu. Mwanaharakati utamtambua kwa vitu vitatu. Hachagui cha kuchoma ndani ya serikali, ndani ya nchi yake, pale anapokuwa anatafuta haki. Si umeelewa? Jambo la pili, mwanaharakati huwa sio muoga. Si umeelewa? Jambo la nne, haangalii mazingira. Jambo la tatu hilo, haangalii mazingira ya kufanya kitu. Yaani angalia mazingira kwamba bwana hataki ambaye bwana nenda Mwanza, anaenda Mwanza, anaweza kaenda Mwanza. Nenda Morogoro, anaweza kaenda Morogoro. Lakini pia ukiona mwanaharakati anajiita ni mwanaharakati, hata kama ni wa muda mrefu, mnapokubaliana jambo labda la kufanya kitu ndani ya nchi, ili yani mtu anapokuja na mawazo yako labda bwana mimi nataka tuchome hivi, tufanye hivi. Tunajua katika taifa ni vitu viwili au vitatu huwa haviguswi kwa namna yeyote: hospitali, misikiti, lakini pia na nanilio na makanisa. Huwa ni vitu ambavyo huwa haviguswi hata nchi inapokuwa imeingia kwenye heka heka aina yoyote ile, hata ya kivita. Si umeelewa? Huwa haviguswi kabisa. Lakini vitu vyote unavyoviona kuanzia shule, vyuo, si nini, vyote huwa vinaguswa. Na sisi hatujafikia kile kiwango ambacho taifa likaingia kwenye yani likasimamishwa shughuli zake kwa siku tatu, siku nne au siku mbili. Hatujafikia.
Hana tufikie hicho kiwango kabisa. Bado sisi tuko chini. Bado watu wanafanya shughuli zao. Kuna masoko. Hatujafikia kiwango ambacho shughuli zote zinasimamishwa. Yaani hicho kiwango bado hatujafikia. Yaani tukiamua wananchi kwamba bwana sasa too much kwa sasa hivi sasa wa kukaa ndani akae ndani, wa kutoka atoke. Si umeelewa? Hatujafikia kile kiwango ambacho mwananchi anamwambia mwanae nisikuone nje. Hatujafikia kiwango ambacho fujo zimeingia barabarani, wananchi wameamua kudai shule zikafungwa. Hatujafikia hicho kiwango. Anayekuja akatuambia kwamba usichome shule, huyu anakuja anahisi harakati hizi ni zinachezwa na watoto. Anahisi kama hapa tunakuja kuongea, yani ni mtu anayetupotezea muda. Mwanaharakati ambaye utamjua kwamba ni mbea, haya ni mtu anayejihusisha na, yani huyu anajihusisha, lakini sio mtendaji wa harakati. Anayejihusisha huwa hapendi, unapozungumza swala la kuchoma huwa hapendi. Sio, umeelewa? Anayejihusisha yuko kimbelembele namba moja kuanzisha ugomvi wa aina yoyote. Huyu anajihusisha, sio mtendaji. Mtendaji huwa yani huwa haongei. Kwanza akiongea utajua tu kwamba huyu mtu anavyojielezea utajua huyu ni mtu, huyu ni mtu, huyu nikimchukua ni mtu. Unaona mwanaharakati anachagua, ah bwana hichi tusiguse, yani usichome shule. Si huyu anatupotezea muda. Sisi tunachokitaka nchi isimame, asipo kwenda sokoni, asipo mwanafunzi kupita barabarani kwenda shule, ndio tunachokitaka. Nchi ijulikane kwamba hapa, yani watu wajiulize kwamba nini kimetokea, wanataka nini. Hiyo ndio taharuki. Kuja kutuambia sio choma ofisi za CCM tu. Yaani tuchome ofisi za CCM zitatusaidia nini? Zitastopisha watu wasiende sokoni? Zitastopisha watu wasiwashe magari yao kwenda kazini? Watoto watakapokuwa wamebaki nyumbani, watakapokuwa wamebaki nyumbani kwao, hiyo ni moja ya media kubwa sana watakaokuwa yani ni kama ni moja ya kipeperushi. Bodi ya Bavu kaongea vizuri sana hapo kuhusu habari hizi shule. Moja ya kupeleka ujumbe kwa kasi na kwa haraka ni shule kwenye jamii za kawaida, kwamba nini kimetokea, nani kachoma, kuna nini, kwa sababu wananchi ili waguse lazima upige same center kwanza kwenye masoko makubwa makubwa wanakochukulia mahitaji yao, ufunge mahitaji. Mfano magari yanayotoka Arusha, Mbeya, Mwanza yanaleta bidhaa kama chakula, mchele na nyanya, yanakuja Dar es Salaam, kuyastopisha yasifike Dar. Shida inapokuwa kubwa ndio namuulizana, mbona nyanya imefikia 500? Mbona nyanya imefikia buku? Kwa nini? Ile kwa nini inampa kuuliza zaidi, kujua ni kwa sababu ya wanaharakati wanataka kitu fulani. Jamani, kwa nini huyu mama asingewaachia tu hawa watu jamani? Hiyo inaanza kwa kina mama, itafuata kwa kina baba. Huo ndio ujumbe namba moja kuwafikia. Kwa cha kufanya wakati huu shule zimefungwa ni wakati wa kuziwasha. Piga moto mwanangu. Vyuo vikuu hawa, watu wazima hawa ambao walikuja wakaandika tena wakapewa t-shirt, wakapewa 10,000 10,000, wakadharau wanaharakati, wakasema kwamba hatutaki turudi tena barabarani. Kama uko karibu na chuo cha DUCE, chuo cha FM, Mlimani, Mwalimu Nyerere, Magogoni, vyuo vyote vikubwa viko Dar es Salaam hapa, piga moto. Hivyo vya serikali kwanza, tuanze navyo. Piga moto. Bahati nzuri ninavijua baadhi ya vyuo fulani viko hapa Dar es Salaam. IFM tunaifahamu, iko karibu na Ikulu pale, Mwalimu Nyerere iko Kigamboni pale, ukivuka tu pale pale feri pembeni pale, chuo cha kumbukumbu Mwalimu Nyerere pale, Magogoni pale pale, DUCE hapa karibu na Taifa. Hivyo vyote vya kutembelea, vya kupiga, unavunja miundombinu yao yote, kuanzia kompyuta zao, kuanzia ofisi zao, sambaratisha kila kitu. Yaani hivyo vyote ambavyo yani kuna vitu ambavyo tukivigusa serikali lazima ikae kimya. Kuna baadhi ya matransformer makubwa makubwa unayoyaona hayo, tunaweza tukasema tunayagusa baadhi. Mfano kama unaweza kugusa hilo la hapo linalopeleka umeme nani, linalopeleka umeme labda baadhi ya maeneo, linalopeleka umeme Ikulu, linalopeleka umeme baadhi ya viwandani, viwanda vya Bakhresa kule, umenipata? Unagusa kule mle, yani unagusa mle ndani.
Kiwanda kimoja kinaweza kikahosti wananchi labda 200 au 300. Wakikaa nyumbani lazima taarifa zifike. Lazima taarifa zifike. Haya transformer makubwa makubwa ni ya kugusa. Maanake unakuwa umekata jeshini, umekata polisi, umekata hospitalini, umeme hamna. Si umenielewa? Hivi ndo vitu ambavyo hawataki kusikia. Wao wanataka kusikia choma ofisi ya CCM, choma ofisi ya kata. Yaani hiyo kutafuta kwenda kuandika barua kuomba kazi ofisi ya kata. Unataka kununua kiwanja chako, unataka kwenda ukatoa taarifa pale ofisi ya kata. Havina nguvu. Wewe piga shule. Hizi shule tuziguse uone kelele yake. Na mwanaharakati wa kweli lazima hii kitu watu wapinge wengi. Na mwanaharakati lazima wapinge wengi. Na hii kitu vijana tunataka tusimamie kidete kabisa kwamba shule zote zipigwe moto kwanza, wanafunzi wabaki nyumbani. Jambo la pili, tukiona bado wana hawatusikii, tutafata na masoko ili mahitaji muhimu yakatike, kwa sababu kitakachomtoa mtu ndani ni njaa. Njaa huwa inamtoa hata nyoka pangoni. Njaa, huwezi kufa njaa, lazima utoke nje ukatafute. Na ndio maana kwa nchi hii ilivyo maskini wakutaka kuweka lockdown kipindi cha ugonjwa wa corona. Walijua kabisa tukiweka watu lockdown hatuna uwezo wa kuwalisha watu. Maghala ya chakula lazima tuwaguse. Hivyo ni vitu muhimu ambavyo lazima uvifanyie kazi na tuvifanyie kazi kwa, na mtu atakayepinga hilo, atakayelipinga hilo kwamba wewe unachoma shule za nini? Huyo ni mpumbavu. Na huyo msimu, yani kwanza hata kama ni mimi nimekuja nikasema msichome shule, ni blockini kwanza pap, ni mutini kwa muda. Akili kinijia nitarudi. Yani akili kinijia kwamba kumbe iliko, kwa sababu kuna wengine akili zao huwa zinachelewa kuelewa kulodi. Yani kuna kama yani unavyoona simu tu, huyu anakuwa anatumia 3G, 4G, si light 5G. Ndivyo na watu wa fahamu zao zilivyo. Kuna mwingine huwa anachelewa kuelewa, anakuja kuelewa baadaye. Sasa wasitucheleweshe hawa ambao wanachelewa kuelewa. Sisi tumeona kwamba jambo la kufikisha ujumbe kwenye jamii kwa haraka, hata kipeperushi kitachelewesha. Shule kwanza. Kama una 200,000 yako au una 100,000 au una shilingi 50, unataka utengeneze vipeperushi upeleke kwa watu, mimi nikushauri huyo kijana unayempa akatengeneze kipeperushi, mwambie bwana, sikiliza, hii pesa chukua, naomba utafute sehemu ambayo kuna shule ipige moto. Kama ni 100,000, mwambie 50,000 nunua petroli, 50,000 hii ni ya kwako, itakusaidia na matumizi yako binafsi. Mwambie hivyo. Kama ni kijana umeazimia kwenda kutoa vipeperushi labda 200,000 300,000 visambaze Kariakoo, mwanangu, itakuchelewesha. Kuna shule ya Azimio pale, kuna shule ya Mkapa pale, zipigeni ofisi hizo au moto, choma kila kitu, piga, yani sambaratisha kila kitu. Kama utakuwa na petroli nyingi ya kutosha, mwagia madawati, piga moto, yakiwaka yale ndugu, hakuna atakayezima. Hizi habari tukizungumza hivi hawatanyamaza, hawawezi kunyamaza. Sisi tunataka tuwaendeshe tunavyotaka sisi. Kama wana askari wa kutosha, wawagawe wakalinde hizo shule, na sisi tutabadilisha, tutawapeleka masokoni, tutapeleka kwenye magari yanayoleta bidhaa Dar es Salaam na sehemu mbalimbali, si ndio? Kama gari itatoka Dar es Salaam kupeleka petroli itapigwa moto barabarani. Kama gari itatoka Kilimanjaro kuleta ndizi au viazi itapigwa moto barabarani. Kama gari itatoka Mbeya kuleta mchele Dar es Salaam itapigwa moto barabarani kabla haijafika Vingunguti, kabla haijafika nanilio, haijafika soko la Mabibo ndizi la ndizi, kabla haijafika Buguruni itapigwa. Gari inatoka Iringa kuleta viazi Dar es Salaam itapigwa moto. Gari inayotoa ng'ombe kutoka Morogoro kuleta hapa Dar es Salaam itapigwa moto na ng'ombe zake. Funga mianya yote, uitaparalyze serikali. Lazima kuparalyze serikali yetu kama hii ya maskini kama hii, lazima ukipiga hivyo umemaliza kila kitu. Vijana mnaokaa barabarani, mnaotoka Bagamoyo, sijui mnaokaa sijui wapi huko nanilio, kabla mjaingia kwenye jiji la Dar es Salaam, shughulikieni hayo mambo. Najua watu wengi mko hapa, mna watu wengi ambao mnajua kabisa wanakaa karibu katika malango haya ya kuingia Dar es Salaam. Yapigeni moto hayo mavitu.
Kwa sababu ni dharau kubwa sana tunapokuwa tunazungumza wanaharakati alafu bado maisha ya Tanzania, bado maisha ya wananchi yanaendelea. Hichi kitu ndio kinachotuuma. Mwanaharakati halisi anayejielewa hawezi kubali kuendelea kuongea alafu hawamsikilizi watu. Wanaendelea kufanya shughuli za kitaifa. Watu wanaendelea kwenda shuleni, wanavyuo wanaendelea kuendelea na chuo. Yaani kunaonekana kama vile nchi ina amani. Anaalikwa mpaka Davido kuja kupiga show. Hii ni inaonekana ina amani. Anakuja Drogba anapewa milioni 400. Muhimbili pale watu wanakufa ndugu. Hawana hata UTI, hawana hata nani, hawana hata dawa ya kutibu UTI. Cipro na Doxy dozi moja ni shilingi 5,000. Hawezi kukupa ndani ya serikali. Hakuna hospitali serikali inaweza kukupa. Ukiumwa UTI, ukiumwa malaria, wanakupa dawa za kutuliza maumivu. Huwezi kupewa dawa ya kukutibu ndani ya serikali. Umwa malaria sasa hivi uone kama kuna hospitali serikali itakupa dawa. Mimi nina ushahidi juu ya hilo. Kwa sababu mimi si nipo kwenye jamii, mimi siko nje ya nchi hii, niko ndani ya nchi hii, najua kinachoendelea. Ukiumwa sasa hivi kumuona daktari tu, yani kwenda kuandikisha pale kwenye hospitali ya serikali, lazima uwe na shilingi 3,000. Hiyo ni kumuona tu dokta. Ukipimwa ukajulikana magonjwa, dawa zake ukapewa shilingi 30,000. Hawana dawa ya kukupa hata moja. Tuko hapa. Na nataka nikuhakikishie, ukiumwa hata gono, sababu pata gono, ukasema bwana mimi bwana hili gono limenipata sijui ngoja nikachukua, watakuandikia dawa, nenda pale kanunue dawa pale. Hakuna kuweza kukupa dawa. Umeumwa kichwa, watakutibu, watakupa panado. Watakupa panado hizo utatuliza maumivu. Lakini ukiumwa ugonjwa wa kusema kwamba huyu sasa ni ugonjwa upo kwenye damu bwana, huyu ana UTI, ana malaria, huwezi kupata dawa ndugu. Amini ninachokwambia. Na najua Watanzania wanasikia, wanaamini, wanajua ninachokizungumza. Huyu jamaa anaongea ukweli. Ila tu kukaza fuvu na kujifanya kwamba wao ndio yani mtu akipata 5,000 anaridhika. Magonjwa kama malaria hiyo ni jukumu la serikali. Ni jukumu la serikali kukutibu wewe malaria. Kuna mataifa mengine yaliyoendelea hakuna kitu kinachoitwa mbu.
Na uwaeleweshe hapo kwamba ni jukumu la serikali kivipi? Maana Tanzania kwa ubishi ni jukumu la serikali, kwa sababu serikali ndio inatakiwa kuzuia mbu wasiwepo ama wakiwepo wasiwe na madhara kwa wanadamu. Ndio maana kama anavyosema hapo C6, nchi nyingine hazina malaria na nchi nyingine ukiumwa ugonjwa, mfano we ni mgeni umeenda kwenye nchi zao, ukiumwa malaria ni ugonjwa mkubwa kuliko hata wa ukimwi. Yaani wewe wanaweza kakataa kukutibu ama wanakuondoa haraka sana, wanakudipoti uende tu nyumbani, wanaona kama utawaambukiza ugonjwa ambao hauna matibabu.
Asante kwa kulifafanua hilo. Hospitali hizi tunazoishi nazo katika jamii ya kawaida, watu wana maumivu mmoja mmoja. Nani wa kuwasemea? Nani wa kusimama hivi na kusema? Ni wanaharakati. Ni wanaharakati. Kwa nini wanapigwa? Kwa nini wanatekwa, wanabakwa, wanateswa? Nini tafsiri ya kutesa wanaharakati? Maana yake wasifanye jambo hili tena. Mbaya zaidi tena walikuwa wanawatesa, alafu wanawakisha watesa, wanawaambia mseme tumewafanyia hivi ili asitokee mwingine wa kufanya jambo hili. Na ndio maana hata walipokuwa wakipiga risasi, walikuwa wanapiga risasi, walikuwa wanawaua ili kusambaratisha kizazi kabisa, wakifute. Maana yake CCM inataka itawale daima, haitaki kuondoka madarakani. Wakati Magufuli alipoingia madarakani, aliwaambia watu zaeni nchi, rasilimali watu, rasilimali katika nchi ni taifa, ni watu katika taifa. Huyu mama amewaletea uzazi wa mpango. Magufuli aliposema kwamba azaeni, wazungu wengi walimuinukia. Wakati sisi tunaleta corona, tunazalisha corona maabara, tuilete duniani kupunguza watu. Wewe unatangazia watu wazae. Weka watu wako lockdown. Hali ya ushetani fulani hivi. Ndugu, una uwezo wa kuzaa, zaa. Jukumu la kulea watoto sio la kwako, ni la Mungu peke yake. Kwa sababu hata wewe unaweza ukazaa mtoto, unaweza ukasema na maisha yako umetengeneza watoto, ukafa sasa hivi, watoto wako wakadhulumiwa ile mali. Lakini Mungu alivyo mwema, wataishi salama, watakula. Ingawa hawataishi maisha ya kiwango kile ambacho utegemea, lakini hawatakufa njaa. Na ndio maana usio kasema oh, mimi sitaki kuzaa, nitalea nini mtoto wangu? Wewe ndugu wewe, jukumu la kulea nalo Mungu baba. Jukumu la kulea nalo Mungu. Mama zaa.
Watu wakizidi wakiwa wengi, uzuri mmoja, tuna ardhi kubwa kwenye nchi hii. Watu wanajikusanya tu Dar es Salaam hapa, lakini tuna ardhi kubwa kwenye nchi hii. Ukipita baadhi ya kuna mapori yako wazi kabisa, hayana watu. Zaa watoto, watafanya kazi, wataishi bila shida yoyote. Uongozi ukiwa thabiti kwenye taifa, kwenye ardhi tu, nataka nikuhakikishie hatakuja na uzazi wa mpango. Yaani hawatakuja na uzazi wa mpango. Usitoe mimba binti, usije ukatoa mimba baba kwa kuangalia tu mazingira unayoishi. Macho yasikudanganye maisha unayoishi. Wewe umekuwa mpaka umefika hapo, huwezi kujua mama yako alifanya nini mpaka ukafikia umri huo ukajitambua. Usitazame maisha nyumbani kwenu. Kila mtoto anakuja na riziki yake. Zaa mwanangu, zaa. Muda wako ukifa, watoto wako ndio muhuri halisi kwamba huyu ni mtoto fulani, huyu ni mtoto fulani. Lowassa ameondoka, wako watoto wake wanaishi. Jifunzeni kwa hao, jifunzeni kwa waliokufa. Lowassa ameiba, amepiga pesa nyingi. Alikuwa anaingiza milioni 150 kwa siku moja. TANESCO alikuwa anamuongezea. Akakutwa na kosa ile ya Richmond. Wakamdhulumu na waziri wake. Lakini ile issue alikuwa nyuma yake, alikuwa peke yake, walikuwa watu wengi. Sio umenipata? Zile mali sasa hivi japokuwa alidhulumiwa, lakini watoto wake wanaenjoy. Na watoto wake hawajaacha kutafuta, bado wanatafuta maisha. Kwa hiyo usione shida kuzaa, na unaweza ukazaa ukasema bwana, mimi sitaki kuzaa bwana, mtoto wangu atapata shida. Hawezi kupata shida. Labda atapata shida kwa sababu wewe unamtamkia shida, lakini ukiamini kwamba Mungu yupo atamlea katika mazingira yoyote, hafi. Tanzania tuna chakula, tuna ardhi yenye rutuba kubwa, hatupo kama Somalia. Elewa, hii ni nchi ya makimbilio, mtoto wa Kushi. Hapa ndio maana wengi wanapatamani. Nchi ambayo popote utakapokaa utakula, utaishi. Watu wana upendo, watu wanathaminiana. Ni watu tu ni siasa tu hii inapandikiza watu roho chafu. Lakini hakuna nchi ambayo watu wake wanakaa kwa amani na furaha kama Tanzania. Ni kwa sababu tu lile chama tumelipata. Tungepata chama thabiti. Laiti kama Magufuli angeongoza miaka yake ile 10 akamaliza, tungeona mwanga. Hili mimi naliona. Tungeona mwanga fulani. Labda tungeona mwanga fulani kwamba sasa mzee huyu Magufuli amelala, lakini alituonyesha maisha fulani kwamba mnaweza mkaishi hivyo Tanzania. Nyie akatutia moyo, akatuonyesha ukubwa wa taifa kwamba taifa hili ni tajiri, hatuna umaskini. Ugonjwa ulipokuja dunia inashangaa, yeye akatutia moyo, chapeni kazi, hakuna corona. Utapata wapi mtu kama yeye nchi hii? Hebu umewahi kufikiria corona ingekuja kipindi cha Magufuli, cha huyu mama, ingekuwaje? Watu wangejiuza mchana. Na waambia wangejiuza mchana, kwa sababu angetufanya maisha kuwa magumu mara 10 ya hapa tulipo. Kama umepita kama sasa hivi tu unaona wadada wanavyojiuza wadogo, wanachuo wanajiuza, na mwanachuo anasema anaenda kusoma, lakini wazazi hategemei wazazi tena. Anaamini kitega uchumi chake ni uchi wake. Wamekuja na majina kama mazuri, lakini ushetani. Sponsor na sponsor wangu na baba na mtu wangu baba na mume wangu mtu mzima. Ndugu, huyo mume unaita ni mtu mzima, ana watoto kama wewe, ana majukumu makubwa, lakini kwa sababu unafungua mapaja, ameumbiwa tamaa mwanaume, anatembea na wewe, utakuja kupata shida kwenye maisha yako ambayo itakukumbusha unachokifanya kwa sasa. Wewe sema na sponsor, unatembea na mtu mwenye umri sawa na baba yako, una mume, lakini kulingana na picha ya maisha anayoishi nayo unahisi ana pesa, unachukua mume wa mtu, unatesa familia, unahisi ni maisha. Umepangiwa nyumba ya 300,000, lakini kwenu umetoka nyumba ambayo haifiki thamani hata shilingi 30,000 40,000. Lakini una enjoy tu. Heri hiyo pesa angekupa hata ukatafuta kiwanja ukajenga, kuliko kujenga kupanga nyumba ya mapesa mengi. Mtu anakwambia anaishi nyumba 300,000. Choo, chumba. Kwani ukichukua hicho chumba kimoja Ukaweka gesi na vitu vingine, ukalala na gesi na kitu, yani ukawa kama store, ukateseka ndani ya mwaka mmoja, lakini ukajenga nyumba yako, ukajenga kwako, kuliko ukapanga kwa mwaka milioni 2, milioni 3, alafu huna hata kiwanja, unasoma chuo. Ni aibu, ni ajabu. Watanzania wengi hawana akili ya maisha. Ni binti unakuta kajaliwa uzuri, lakini ni maskini wa kutupa, na anajiuza ni mwaka wa 4, hana kiwanja. Yeye kazi yake ni kununua tu nguo, ni fashion wa nguo. Anakwambia wigi langu ni la milioni 1, lakini mwambie unakaa wapi, unaishi wapi? Mimi nimepanga. Wigi ulovaa la milioni 1, wakati viko viwanja Kibaha pale 500,000, unalipa kidogo kidogo tu. Ndani ya mwaka mmoja milioni 2 una kiwanja kizuri safi kabisa. Hata ukipata mtoto, hata ukifa unamwambia mwanangu, mimi nikifa nitazikwa hapa. Lakini umeweka weaving kichwani la milioni 2. Ndugu, una akili, una tope? Na unaamini kwamba kuna siku wewe utaendelea kujiuza tu, utachuja. Utachuja. Nguo unazoona zinakufaa, una hipsi, una tako, una sura. Tumia uzuri wako vizuri mwanangu. Tumia uzuri wako vizuri. Utakufa vibaya. Na sasa kuna magonjwa ya aibu, ukimwi. Wameupunguza maneno, mkali wa maneno wanasema ni upungufu wa kinga mwilini, lakini ni ukimwi. Usipunguze ukali wa maneno. Waambie amekufa kwa ukimwi. Sasa hivi ukimwi wanakuambia amekufa kifua kikuu. Yaani ukimwi unakuja na magonjwa mengi. Kwa hiyo wanaweza kusema ni vitu vingi. Kwa hiyo mimi nataka nikupe kitu gani? Maisha ni magumu, yametengenezwa na msingi wa chama cha CCM. Yametengenezwa na msingi wa chama cha CCM. Ndio maana nimesema dada zetu wanajiuza, sio kwamba wanapenda. Ajira zimetengenezwa, lakini ajira wanapewa ndugu kwa ndugu. Wewe ulipeleka ile lindonocha pale bungeni, halijui kuongea. Tangu mmemsikia ameingia bungeni amejitambulisha, mmewahi kusikia klipu yoyote akiwa anachangia mada bungeni? Yule ndugu yake na Mama Samia yuko bungeni pale, ni mbunge. Zile posho za 400,000 kila siku anapata. Mmewahi kusikia amechangia chochote kile? Yaani kwenye taifa amechangia chochote kile? Yaani kachangia chochote kile? Mmewahi kusikia? Mmewahi kusikia sehemu ya bunge ambalo ndio chombo kinachoendesha taifa? Sheria zote za nchi zinatungwa pale, mikataba yote ya nchi inapitishwa pale. Mmewahi kusikia amechangia chochote kile yule bubu? Mmewahi kusikia tangu amejitambulisha wakatoa clip yake bungeni kwamba anajitambulisha? Mmewahi kusikia amechangia kwamba nimetoka kijiji fulani pale barabara inasumbua, hospitali hazina madawa? Mmewahi kusikia? Kwa hiyo anamaanisha kukaa kwake kimya yule mbunge, ina maana ametoka kwenye jimbo ambalo halina shida yoyote. Simjai kumsikia? Maanake kama mbunge humsikia anaongea bungeni kupeleka matatizo ya wananchi kwenye bunge, maanake kama hujai kumsikia anazungumza, tafsiri yake maanake jimbo alilotoka halina shida. Ndio tafsiri yake ndio hiyo. Hata mbunge wako kama hujai kumsikia bungeni, maanake jimbo alilotoka, kwenye jimbo ulilomchagua wewe, maanake hakuna shida hata ya maji. Wananchi wanahudumiwa vizuri, hospitali zinazomzunguka wananchi wanaenjoy maisha, kuna madawa, kuna ambulance, mgonjwa akiumwa ni chapu tu anaenda kuchukuliwa. Ndio bunge hilo, ndio bunge manake kuna wawakilishi ambao ndio hawa wabunge ambao kero za wananchi katika majimbo mbalimbali zinapelekwa pale, zinapelekwa na wawakilishi ambao ni wabunge. Sasa ukiona mbunge wako haongei, huo una uhakika kwamba jimbo analotoka limekamilika kila idara, kuanzia hospitali, kuanzia barabara, kuanzia shule na miundombinu yoyote ile, kuanzia masoko imekaa vizuri. Maanake ndio vitu ambavyo vinahusishwa na huyo mbunge. Yule bubu mmewahi kumsikia? Na ndio maana niseme hivi kwamba kwa sasa hivi hakuna namna ya kufikisha ujumbe kwa wananchi. Tukatengeneza peperushi, tukaomba Wasafi watangaze, watatangaza, watu watasikia, lakini watakaa kama mabubu. Ujumbe utakao wauma wananchi wawe na uhakika kwamba hawa wanachokitaka watakipata, na watusaidie kutangaza, ni shule zote kupigwa moto. Usichague shule ya private Usichague shule ya government, usichague shule binafsi, usichague shule ya serikali. Piga moto zote, piga moto zote. Hiyo wakisikia hawatataka kusapoti, itawakuna, na sisi tunataka tuwakune kwa kigae, kwa sababu mkono hawasikii, lazima tuwakune kwa kigae. Mimi niachie wengine wachangie, lakini kwa sasa hivi wewe ni mwanaharakati, una mtu wako unamwambia atengeneze vipeperushi, mwambie vipeperushi watu wanajua, atupigie shule hiyo hela ya vipeperushi, mwambie anunue petroli, atupigie moto shule, uone kama wananchi hawataongea. Watu wanakufa ovyo, watu wanateseka maisha. Aisee, acheni masiara. Vijana mlioko ground, hebu tuache muda wa kuongea uishe. Ifike hatua kila mtu afanye kitu anachotaka kukifanya. Ikifikia tarehe tukiamua kuchoma shule zote, ikifika tarehe 7 kila mtu anaweza akawa yuko ndani. Wao ndio watakuwa wameweka maberia sasa, wanazunguka barabara, watakuwa wanatulinda siku hiyo. Na kama tunavyojua tukitangazaga maandamano, wao ni watu wa kwanza kukaa barabarani na kuendelea kutulinda zaidi. Tunataka tuwapelekeshe tunavyotaka sisi, mpaka serikali waiachie kwa kusukasukwa na kwa heka heka, kwa sababu Biblia inasema kwamba nitainua maadui zako watakupiga huko nyumba yako wewe na watoto wako. Na ndio kipindi hichi kimefikia. Samia atapigwa yeye na wanaomzunguka wote. Na ndio maana unaona kakimbilia Urusi, makamu wa rais kakimbilia Marekani. Hapo kuna nini nyuma ya pazia? Ngoja moto wake, sisi tuko nje kuutazama. Asanteni, nikabidhi na wengine maiki waendelee. Nashukuru sana.
Asante bro, si umeongea vizuri. Umeongea vizuri na kuna kingine hapa umezungumzia mabinti wanajiuza. Kuna kitu nataka niweke mkwazo hapa. Kwa binti yoyote ama kijana yoyote. Mwili wako unaweza kukuletea distraction. Sijui distraction unaita nini Kiswahili. Kama kuna watu wamenielewa, sawa. Mwili wako unaweza kukuletea distraction usifike katika hatima yako. Maana yake ni nini? Umesharuhusu, umesha expose mwili wako katika hatima jinsi ulivyo, na mtu atakuja kwenye maisha yako, angalia kile kilichokopo ndani Mungu ameweka, ataangalia kile kilicho nje. Mwisho wa siku atakupa mimba, atakupa magonjwa, hatima yako itakufa. Lakini utahisi yule alikupenda, lakini alipenda mwili kwa nje. Kwa hiyo kuwa tahadhari na mwili wako, usije ukafika nani, usije ukashindwa kufika katika hatima yako. Kuwa makini sana. Uwepo ni handsome ama uwepo ni wasichana, upande wa wasichana wanaita beautiful. Kuwa makini sana. Okay, sasa mimi kuna kitu nataka leo nizungumzie. Kuna kitu nataka nizungumzie mamlaka. Kwa maana hapa unajua sisi tunapigana na mamlaka. Nataka nigusie kidogo kwenye upande wa sisi wa Kristo katika Biblia. Mungu amesema ametupa uweza na mamlaka. Uweza na mamlaka, amesema nitawabariki na mtatiisha vilivyokuwepo vote duniani, mtavitawala vote. Nyoka, kila kitu kilichokuwepo duniani Mungu alisema mtakitawala. Maana yake ni nini? Kumbe Mungu alishatupa mamlaka sisi wa raia wa Tanzania. Sasa kwa maana kuwa sisi katika upande wa giza, katika ukizungumzia giza kuna upande wa shetani na upande wa Mungu. Upande wa shetani unajimwambafai kwa njia ya umaskini ambao ndo leo Tanzania tuko nao. Sasa huu ni ufalme tayari, umaskini ni ufalme ambao sisi sasa kama viongozi wetu wametutawala katika ufalme, wametutangazia ufalme wa shetani, ufalme wa umaskini, kwamba nyie wa Tanzania ni maskini, nyie wa Tanzania ni maskini. Na sisi pasipo kuto kujua tumevaa ule ufalme, tumekubali kuitwa maskini, tumekubali ule umaskini. Kwa hiyo tayari kiongozi huyu ameshakutengenezea ufalme tayari, wewe ni maskini na umeshakubali. Mimi ni maskini lakini siwezi kukubali umaskini, mimi nakataaga hicho kitu.
Mzazi wangu mimi alikataa. Hata ukienda kwenye vitabu vya dini wanasema kataeni umaskini. Sasa tayari ameshakutengenezea umaskini huyu kiongozi, ameshakutengenezea ufalme wake. Kwa hiyo utajikuta Watanzania wote tuko katika ufalme mmoja. Na hawa leo Watanzania ambao wanasema hawatoki kupambania taifa lao, tayari ameshanyang'anywa ufalme kama Mtanzania. Unajua, tunapoenda barabarani, tunapoenda kudai, lazima uvae ule ufalme Mungu aliokupa. Mimi ni Mtanzania, navaa ufalme sasa wa Kitanzania. Mungu alivyoniumbia hapa Tanzania, lazima nivipiganie, lazima nivirudishe mkononi mwangu. Kumbuka kiongozi alishakuvalisha ufalme wa umaskini. Kwa hiyo lazima tukatae. Hivi ni kitabu cha dini kimezungumza, na ukisoma kitabu cha dini kuna falme nyingi zilipigana mpaka mwisho wa siku watu wakachukua mamlaka. Kwa hiyo Watanzania lazima tuvae mamlaka kama Watanzania, kwamba Mungu alitupa hii ardhi, navaa ufalme kama Mtanzania, niende nikapambanie ardhi, niondoe ufalme wa giza. Umeona kilichotokea tarehe 29. Wale Watanzania waliouawa walivaa ufalme wa Utanganyika. Walisema mimi ni Mtanganyika, lazima nitoke nikapambane. Huu ufalme wa umaskini lazima niuvue. Hapa bado niko ndani ya ufalme, ndio ambao tunachozungumzia na tunachopigania hapa. Kwa hiyo Watanzania lazima tuvae ufalme wa Tanganyika na ufalme wa Kitanzania, ule Mungu aliotuvalisha sisi. Maana ukienda sehemu yote duniani utaambiwa wewe ni Mtanzania. Eh, wewe ni Mtanzania hata ukibadilisha uraia. Mwisho wa siku watu wakitafuta nani origin yako watajua ah, huyu jamaa ni Mtanzania. Kwa hiyo tayari una ufalme umeshazaliwa nao ndani yako kama Mtanzania. Kwa hiyo kilichotokea tarehe 29 mpaka huyu mama akaua wale watu. Tayari huyu mama, kumbuka Zanzibar na Tanganyika, hizo ni falme mbili zimeungana. Na hizi falme mbili zilizoungana, yule mama alivyoingia madarakani alikuja na falme ambayo imetoka Zanzibar tayari. Kwa hiyo falme yake anataka atawale sasa huku kama yeye ndo head, lakini yeye sisi tulimchagua mtu anayetoka Zanzibar ndio anatakiwa upo vice president. Akitokea mtu akifa ghafla ndio anaweza kuwa nani rais, lakini yule wa Zanzibar hawezi kuja huku kuvaa mamlaka kwamba mimi nataka niwepo rais wa hapa. Hiyo haitatokea mpaka atapochaguliwa kuwa kiongozi nani vice president, makamu wa rais. Kwa hiyo mama alivyokuja tayari alikuja kuuvunja ufalme wa upande wa pili na alifanikiwa tarehe 29. Alihakikisha ile damu amepiga imemwagika ili aweze kutawala. Kwa hiyo hata alivyoua umeona alitabasamu, alizidi, ina maana kuwa pale alishajua ameshavunja falme ya upande wa pili. Kwa hiyo mimi falme yangu ndio naikabidhisha. Na leo ukija kuzungumza falme yake ndio natawala. Ukiangalia majeshi, ukiangalia zile nyadhifa kubwa kubwa zote amewapa ufalme Zanzibar. Kwa hiyo hapa ni falme tayari ingine imeshaingia. Kwa hiyo kesho asubuhi huyu kiongozi atakutangazia wewe ni maskini, anakuvisha hiyo huo ufalme wa giza, huo ufalme ambao wewe unatakiwa usifunguke macho yako, usije ukajua kinachoendelea, yani ubaki unalalamika hapo hapo, yani ukae maisha hayo hayo. Kwa hiyo umeshavishwa koti la ufalme wa giza tayari, na shetani ameshakuvalisha giza lake. Na sisi wa Kristo nachukulia mafundisho kutoka kwa Biblia ma Mungu alivyotuambia sisi. Viongozi wengi wa dini upande labda wa Kristo hawatakagi kujua.
Constable Kenya